Nikuulize wewe, je, serikali unavyoiona inathamini sekta ya michezo? Umeona, lakini najua unapenda kujua Watanzania wenzako ambao wapo kwenye minibuzz watachangia vipi mada hii, na ndio mada yetu ya kwanza.
Ndio
Mimi mm.
Jamani, tumeisikia mada, tuko poa, tuko tayari
Yeah,
Poa.
kuichangia.
ndio.
Sawa, labda kwa kupeana tu taarifa ni kwamba kwa vyombo, kuna vyombo mbalimbali ambavyo vinatoa taarifa za michezo, lakini kuna vile ambavyo mtu ukisikia imetoa taarifa Masai, unajua kabisa
unasema
Mm.
hiki ni chombo ambacho kinaaminika. Kwa hiyo katika vyombo ambavyo vinaaminika vya kutoa michezo viliwahi kutoa taarifa kwamba ilipofikia mwaka 2003 tulikuwa na takriban michezo 8,000 duniani kote.
ona kazi hiyo.
Michezo 8,000.
Mm.
Sasa mimi Masai nataka kujua
Ndio,
Mm.
tunafahamu michezo mingapi sisi wa Tanzania? So lazima tuwe tunaicheza Tanzania, lakini
ndio.
Mm.
tunafahamu tu michezo mingapi ambayo inachezwa duniani kote.
Mm. Duniani.
Mpira wa miguu.
Yaani nilijua lazima huo huo.
Ile iko kipaumbele hiyo.
Na unaofuata najua, he kaka.
Basketball.
Basketball,
Ndio.
Ni mipira ya madada.
mipira,
Ya madada kama marede.
rede,
Unaona dede
Netball, kama kuna netball.
Kuna mpira wa mikono, volleyball.
netball, ehe kaka. Mpira wa mikono unaujua?
volleyball
Ndio hivi mpira wa mikono ndio wa pete.
Eh.
Mpira wa pete.
pete inachezwaje?
Ndio hapo tuulizane leo.
We
Kaka kule. Kaka kule.
Mi ndo nafikiria, maana sio mtaalamu sana wa michezo.
Katika michezo 50 nikitaja kaka anafikiria kuruka kamba.
tunafika sita tuko tayari. Kuruka kamba.
Kwa jamani, uzuri wa Tanzania kumbe tunajua michezo mingi sana kwa kuitaja, lakini kwa kucheza ndio nina wasiwasi.
Mm. Mingi. Mm.
Yeah.
Kweli.
Sawa. Tumepata fursa ya kuongea na waziri wa michezo na utamaduni, na yeye ametupa serikali ina mkakati gani katika swala zima la kuendeleza sekta ya michezo. Twende tukaangalie za mandani.
Serikali ya awamu ya tano inaitambua na kuitafsiri michezo kwamba ni shughuli ya kiuchumi. Kwa hiyo ikiwa ni shughuli ya kiuchumi, ukiacha tu kwamba ni itakuwa ajira, kwa maana ya kwamba ni watu wanafanya kazi ambazo zinawaingizia kipato, lakini pia ni shughuli ambayo tunataka iingizie kipato pia serikali. Ukiacha wale watu wanaoifanya hiyo shughuli, lakini pia iingizie kipato serikali. Kwa hiyo kwa kwetu ni tafsiri yake ni zaidi ya kuwa ajira, ni shughuli ya kiuchumi. Sasa kwa muda mrefu michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA imekuwa ni kama matamasha hivi kwamba wanacheza kutoka ngazi za shule zao, wanakwenda mpaka kata, wilaya, wakifika mkoani, mikoa inakutana, inashindana, ikishindana imemalizika, wanapewa zawadi, inaishia hapo. Tukadhani hili halitengenezi mwendelezo mzuri wa vipaji vinavyopatikana kutokana na hii michezo. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano na mpango ulianza awamu ya nne, awamu ya tano tutautekeleza kwamba kila mkoa tuwe na shule at least 2 za sekondari ambazo baada ya kumaliza ile michezo vile vipaji vilivyotokea katika ule mkoa vinakwenda kuwekwa kwenye shule moja. Kwa hiyo mnakuwa mna shule ya vipaji. Zamani tulikuwa na shule ya vipaji maalum vya elimu, sijui ufundi, sijui nini. Sasa tunataka tuwe na shule ya vipaji maalumu vya michezo, vya sanaa. Kwa hiyo wanawekwa eneo moja, wanaendelea kufanya mazoezi. Kwenye bajeti ya wizara, kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri. Kuna watu wengi walikuwa wanajadili, wanasema bilioni 3 hela kidogo kwa sekta za wizara husika. Nataka kusema ni kweli inaweza isitosheleze, na hakuna bajeti duniani inajitosheleza, lakini ni pesa inayotosha kutengeneza mazingira tuliyopanga kuyafanya katika mwaka wa fedha wa 2016-17. Tanzania ya viwanda ambayo imeahidiwa na serikali ya awamu ya tano ni kwamba itagusa viwanda vya aina zote, ikiwemo viwanda vya vifaa vya michezo. Lakini pamoja na hiyo bado yako mazungumzo, tuone namna ambavyo vifaa vya michezo ambavyo vinaletwa kama msaada ambavyo sio biashara, tuangalie utaratibu wa kuvisamehe kodi pengine, ambayo itasaidia kuhamasisha watu walete vifaa vile, sio vya kuuza, vya misaada ambao viko vingi, viko vingi. Ukienda bandarini leo mna vifaa vingi tu vimekwama pale kwa sababu tu ya kudaiwa kodi.
Kwa maelezo hayo ambayo yametolewa na waziri wa michezo mwenye dhamana yake, yeye unaona kabisa kwamba kuna nafasi Tanzania kafika sehemu fulani kwenye swala zima la michezo. Inatia moyo, inatia faraja. Basi na sisi tuwe wachezaji kweli.
Tucheze, sio ucheze muziki tu, cheza mchezo.
Michezo yote. Natamani kujua kila mtu ana yaani mchezo wake hasa ambaye Leo tunashindana, anashinda. Eti dada, we mchezo wako ambao unauweza sana ni mchezo gani?
Mi mchezo wangu nilikuwa naweza kucheza ni mpira tu.
Mchezo gani?
Mpira ni mareda wa madada.
Ah, mpira rede.
Unaona? Ede iko.
Wewe uko vizuri sana kwenye machejo. Wewe una michezo ina faida gani kwako?
Ina faida kwa sababu pia kama ni mmoja wapo kuwa unapenda kucheza cheza ile michezo pia. Inasaidia kwenye mwili wako na inaleta changamoto fulani hivi.
Michezo ni kitu kimojawapo cha kukuweka katika hali nzuri kimwili, kiafya. Yaani hicho ndio kikubwa kwangu mimi. Yeah.
Kaka kule nyuma.
Ya, mi mchezo wangu naopenda ni football, mpira wa miguu.
Football. Aha.
Ya, mpira wa miguu kwanza inakufanya kuwa vizuri pia kimwili, pia kiakili.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa niseme tu hapa mwanzo, unasikia unasema kuna mchezo, jumla michezo ngapi? 8,000. Lakini ambayo inazingatiwa sana, inapewa kipaumbele, naona ni chache. Kwa mfano kule kwetu kuna mchezo ambayo inaweza ukapewa kipaumbele ikaenda mpaka ikatangaza nchi yetu, ikatoa kimasomaso kimataifa na dunia yote.
Kama mchezo gani?
Singolio ile ya kuruka hivi tunaimba anaruka kama ile kufundishwa anaruka mpaka ananusa mawimbi ile.
Mm. Mm. Mm.
Unasikiri utani inaenda mpaka mataifa yote, nakuta watu wanaruka hivi wote.
Mm.
Watu inaruka inaruka kweli. Sasa ndio niulize hiyo, kwa nini inapewa kipaumbele michezo chache wakati michezo iko 8,000?
Serikali imeangalia ule mchezo ambapo unaona unaweza yani wenye maslahi unaona kitaifa, ushaona, kwa sababu kwa sasa hivi ukija ukiangalia kama wewe unavyosema huo mchezo ule wa kuruka, unaona, kwa sababu sisi Tanzania kama Tanzania mpaka leo, au sio, tunatakiwa na sisi tuweze kukaa tubuni kile kile, yani tubuni mchezo wote ambapo wa kuweza kuwakilisha, unaona, taifa, na ambapo mchezo huu ukaja ukajulikana kwamba mchezo huu ni wa Tanzania.
Serikali kama serikali ikiamua michezo kama michezo ifike mbali, wangeanzia kwanza kama mashuleni, umeelewa eh? Kama sasa hivi mashuleni utakuta hata kama ukienda vijijini viwanja vya michezo vipo, lakini wanafunzi hawachezi ile michezo. Yaani kwamba serikali haihamasishi kwamba wanafunzi wanatakiwa vifanye vile vitu.
Hivi vitu vinakwenda kwa utaratibu, hatua kwa hatua, vinakwenda kwa hatua kwa hatua. Zamani kulikuwa haizungumzwi, lakini siku hizi wanazungumza sana katika hatua ya kurejesha michezo mashuleni na katika sehemu ambazo zinaendeleza michezo. Sasa hivi wanazungumza, serikali inazungumzia. Ingawaje ile hatua ya kusema kwamba wamechukua hatua kuangalia kwamba kuna michezo mingapi hawajachukua, lakini sasa hivi wanazungumzia. Nafikiri tunaweza tukafika mahali kama jinsi wewe unavyoweza kuleta mada ya namna hii tukaizungumza kitaifa, basi inaweza ikaleta manufaa na taifa likasikia likaanzisha vile vile tukapiga hatua.
Kama kweli ina nia na ina zana ya kuinyanyua michezo, tuanzie huku kwanza. Umeelewa? Tuanzie kwanza huku ili tupate kuinua michezo, kwa sababu hata shule za msingi kuna sayansi, kuna jiografia, kuna sijui hisabati, ni masomo ambayo yalonyanyuliwa zaidi yanayojulikana, lakini kama somo la michezo linaonekana ni kama somo la kawaida, hamna walimu. Mwalimu atakukazania labda soma hisabati, soma sayansi, umeelewa? Lakini hata katika mitihani ni shule chache ambazo zinafundisha michezo. Kwa hiyo serikali kama serikali ikiingia katika shule ya misingi ikitaka kuinua zaidi, itafute walimu wa michezo, iandae viwanja vya michezo na yani yafanyike mambo kuhusu nini, kuhusu michezo, tusing'ang'anie sehemu moja.
Tuchukulie tu kwa michezo ya Tanzania ambayo inajulikana. Tunasema mpira wa mguu, kuna netball, kuna volleyball, alafu kuna swimming pool, si ndivyo?
Kuna ndondi.
Na riadha pia ndio ambayo tunasema ni critical, ambayo ni popular. Sasa tukiangalia hii michezo kwa hii budget ambayo serikali imetenga bilioni 3, nafikiri haiwezi kurelate na mtazamo wa kusukuma ili gurudumu la maendeleo la michezo, kwa sababu maendeleo yanakuja na budget. Ukiona budget ndogo, it means hata hicho kitu ambacho unakiplani kitaenda kidogo kidogo, si ndivyo? Ndio maana kutoa hata wanazaliwa wanakuambia more input au uwekezaji wa ziada ndio mafanikio zaidi, kwa sababu huwezi kuweka bilioni 3 katika michezo nchi nzima, sio mkoa, ni nchi nzima, na michezo tunayo zaidi ya 10 na kitu, si ndivyo? Tuangalie na pamoja na hiyo bilioni 3 ambazo za wizara, tunaposema wizara ya michezo, sio wizara inategemea michezo peke yake, na burudani pia.
It means na matamasha na maonyesho ya nani vyombo vya habari, it means iko ndani ya wizara moja. Sasa tunapochukulia business nani bilioni 3 ukachukulia eti kusema itaweza kuinua michezo, no, hatuwezi kufika kwa sababu kiwango ambacho kimekuwa invested ni kidogo zaidi.
Kila awamu inayokuja inakuwa na vipaumbele vyake, kama jinsi sasa hivi rais wa awamu ya tano jinsi alivyokuja na kipaumbele chake anasema ni viwanda. Sasa tuangalie kwamba hivyo viwanda vitafika wapi na michezo na yenyewe itakwenda. Ndio maana nafikiri kwamba sasa hivi michezo inazungumzwa kama nilivyosema kwamba inazungumzwa shuleni, mashuleni irudishwe. Ilikuwa yaani hawazungumzii hilo, lakini kwa sasa hivi wanaanza kuzungumzia. Nafikiri mimi nilivyosema kwamba mada kama hizi zinapozungumzwa zinarushwa hewani, nafikiri hata viongozi wanaohusika na michezo, wanaohusika na uendelezaji wa taifa letu wanasikia. Kwa hiyo nafikiri wanajua kwamba kumbe kuna sehemu tumefanya hii hatujafanya vizuri, basi watakapokaa wanaweza wakaangalia vizuri zaidi hili.
Sasa
Nafikiri tutakwenda.
Kaka, ukipewa nafasi ya kunyanyua mchezo mmoja, yani unapewa kila kitu, unaunyanyua mchezo gani kwa faida ya taifa?
Mimi napendelea football.
Football. Kaka wa katikati pale, si ndio huo huo sasa?
Mpira wa miguu.
ya, sasa ile sio volleyball.
Mchezo mwingine, he baba pale, mchezo mwingine riadha, na walishatunyanyua wakina Ikangaa miaka hiyo.
Ni riadha inaweza ikatupeleka mbele wakina sawa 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 sawa.
Yo.
Ehe, kaka, mchezo gani?
Bwana, mimi labda niko tofauti kidogo. Michezo yote ni michezo kama kawaida, mimi mchezo wangu ninaupenda.
Karate. Karate.
Kwa hiyo ungesimamia karate vizuri, unavyoona una tija kwa taifa.
Sawa kabisa. Ningesimamia mwanzo mwisho kwa sababu ya unatija, kwa sababu naamini ya kuwa hata jeshi letu linaamini sana mchezo huo kwa kweli.
Baba, wewe mchezo gani ungesimamia vizuri na wenyewe kidogo ukue?
Mchezo wa ndondi.
Ehe.
Mchezo wa ndondi nafikiri kuna baadhi ya wachezaji washawika sana kina Matumbla na inaeleweka, maana wale wanapima uzito na uzito wa watu wa Ulaya, wanasema hawa wanalingana, na matokeo yake wanaitwa wanalingana, kwa sababu ile mpira naona kama haina upendeleo.
Mm. Mm.
Yaani ile ukishakuwa wewe ni stari kweli na unapita kila ngazi.
Sio.
Sasa waliojitokeza ni wachache.
Watu wanaogopa kupigana bila kugombana.
Eh,
Kila mmoja anaogopa ile.
Serikali inatakiwa ijipange kwa hili ambalo tunaolitaka tulifanye, kama waziri wa michezo jinsi alivyosema kwamba michezo inaweza ikaingiza pato kubwa kwenye serikali. Ni kweli, kwa nini wenzetu nchi za nje wasanii wacheza mipira wanakuwa na hela nyingi, na kati ni mpira tunaocheza wa Tanzania na wanaocheza Ulaya ndio ule ule. Kwa hiyo cha msingi kama serikali inatakiwa sasa ifanyeje? Ijipange kwa hili ambalo waloliona lina faida katika serikali.
Naona ya hii mpira yote inachezwa ni ile ile. Sio kama ati wale Ulaya wanacheza mpira hii,
Wa kwao wa gold labda.
sisi tunacheza mpira wa manati. Hapana, sio hiyo. Kila mtu anacheza mpira ile ile. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, andika hapo maneno kama na wewe ni mchezo gani ambayo ingependa inyanyuke, weka hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ratiba yetu tunaweka hapo, ramani yetu tunaweka kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na kama unataka kujua kama sisi anapatikana kwenye mitandao mingine, enda Instagram uone, andika Minibuzz TZ, andika maneno hapo.